Viongozi mbalimbali waliokuweko hapa, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kaka yetu Abdulrahman Kinana, uongozi wote wa CCM mlioko hapa ngazi ya mkoa, namuona mwenyekiti wetu wa mkoa na kamati ya siasa na wote mliokuwepo, Mheshimiwa John Mongella, mkuu wa mkoa wa Arusha, nimeambiwa kuna mwakilishi pia wa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, waheshimiwa mawaziri mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wengine wa chama na serikali, ndugu wanahabari, wasanii na vikundi vya burudani, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nawashukuru. Kwanza kabisa nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tumerudi salama kwenye safari ndefu tuliyokwenda, lakini pia ameendelea kutuweka salama ndani ya nchi yetu, na leo tuko hapa kwenye mapokezi haya. Nashukuru sana. Napenda pia nikushukuruni wote mlioko hapa kwa mapokezi haya makubwa. Kuamka kwenu alfajiri leo na kuja hapa kunaonesha imani kubwa kwangu, na washukuru sana. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, kama mnavyojua, ziara yangu nchini Marekani tumeondoka tukiwa na makusudi ya kwenda kuzindua filamu yetu ya Royal Tour ambayo ina madhumuni makubwa ya kujulisha ulimwengu vivutio vilivyoko Tanzania, lakini pia rasilimali tulizonazo, uwezo wetu na nafasi yetu katika uwekezaji ulimwenguni. Ndio yalikuwa madhumuni makubwa kuitangaza nchi yetu kwa dunia. Na ni kweli tumefika, tumeona kwamba kwa nchi moja tu tulokwenda Marekani bado watu walikuwa hawajui Tanzania, lakini sasa baada ile filamu tumeacha inaendelea kuchezeshwa kwenye vituo mbalimbali, sasa watu watajua Tanzania. Tulifanya uzinduzi pale Marekani katika miji miwili. Tulianza New York tarehe 18 na Los Angeles, California tarehe 21. Na kwa kweli mapokezi yalikuwa makubwa sana na watu wamefurahia sana. Hivyo basi tutegemee matunda mazuri kutokana na filamu hiyo. Nasi Tanzania tujitayarishe kupokea wageni wengi. Tukitoka hapa Arusha, filamu hii pia tutakwenda kuionyesha pale Zanzibar, lakini tutamalizia Dar es Salaam, alafu tutaiachia vituo vyote viwe vinaionyesha bila kuwa na kikwazo chochote. Tunataka ioneshwe, watu waone, wa ndani na wa nje wote waone kazi kubwa tuliyofanya. Lakini wakati tunakwenda kuzindua, nitumie fursa hii kuwashukuru sana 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 wote waliofanikisha filamu hii kuweza kurekodiwa na kuchezeshwa. Kama mnakumbuka, tulifanya mkutano, tukaita ndugu zetu wafanyabiashara mbalimbali, tukaomba michango yao, na michango ilitoka kama tulivyotarajiwa, na fedha zote tulizotumia kutengeneza filamu hii na gharama nyingine zote zimetokana na michango ya wafanyabiashara mbalimbali ndani ya sekta ya utalii na walio nje ya sekta ya utalii. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa imani yao hii na kutuwezesha kuweza kufanya jambo kubwa kama hili ambalo tumeweza kufanya. Ndugu zangu, kutokana na kuwepo kwa maradhi ya COVID, sekta yetu ya utalii ilianguka kidogo, lakini sasa tumeanza kupanda. Inasemekana kwamba idadi ya watalii kimataifa wanaokuja nchini sasa hivi imeongezeka kwa asilimia 48.6 kutoka watalii 620,000 Na mamia juu mpaka 922,692. Lakini tunategemea idadi hii itapanda mara mbili ya ilivyo sasa hivi. Lakini vile vile upande wa fedha nako umeongezeka kutoka dola milioni 714 hadi kufikia mwaka 2020 hadi kufikia dola milioni 1254 mwaka 2021, na hili ni ongezeko la 76%. Kwa hiyo kwa kazi hii tunayoendelea kuifanya, tutegemee tutakwenda kuongeza idadi ya watalii ndani ya nchi yetu. Kwa wale wote walio kwenye sekta ya utalii, wajipange vyema kupokea wageni, kuwahudumia na wapende kuja na kuja na kuja zaidi, lakini sio kuja tu, waongeze na siku za kukaa ndani ya nchi. Ndugu zangu wa Tanzania, baada ya kumaliza shughuli ya Royal Tour, kama mlivyosikia, pia tulipata nafasi ya kuzungumza na serikali ya Marekani. Tulizungumza na makamu wa rais Bibi Kamala Harris, tukazungumza uhusiano wetu ambao mpaka mwaka jana umetimiza miaka 60, uhusiano baina ya Marekani na Tanzania. Lakini tukaona haja sasa ya kubadilisha mwelekeo wa uhusiano. Huko zamani tulikuwa zaidi ni kunyoosha mikono, tunaomba kile, tunaomba hiki, lakini sasa tumekubaliana pamoja na kwamba hayo yatakuwepo, lakini uhusiano mkubwa sasa ni uwekezaji na biashara. Na nitaeleza huko mbele jinsi tulivyovuna wafanya biashara. Kwa hiyo kwa uhusiano wetu sisi na serikali ya Marekani umekwenda vizuri, mazungumzo yalikuwa vizuri, tumenyoosha palipokuwa pana changamoto kidogo, na sasa tuko vizuri, tunakwenda nao vizuri sana. Lakini nilipomaliza mazungumzo, kuna kundi lilijimega wakaenda kufanya mkutano kule Dallas na meya wa hilo jiji, na matokeo ya mkutano ule ni kwamba wenzetu wa Dallas wamekubali na wanahamu wafanye udugu na miji yetu ya Tanzania, Dar es Salaam, Arusha, Dodoma na miji mingine, na kwamba wanaangalia uwezekano, tunaita ushirikiano wa Open Skies Air Transport Agreement, yani tunaangalia uwezekano wa kuwa na chata au ndege zitakazotoka moja kwa moja Dallas mpaka Tanzania kuleta wageni. Kwa hiyo hilo nalo ni moja kati ya mazuri tuliyoyavuna. Lakini katika safari hii pia tulikwenda kutembelea taasisi inayoitwa SC Johnson. Hii ni taasisi inayofanya utafiti kwenye mbu na wadudu mbalimbali, lakini kwa kwetu ni mbu wanaosababisha malaria. Wanafanya kazi vizuri na kituo chetu cha Ifakara, lakini pia wanafanya kazi na NIMR, wanafanya kazi na kituo chetu kile cha Tanga kinachoshughulika na mambo ya wadudu. Mazungumzo yetu nao yamekwenda vizuri, wamekubali, tumekubaliana watakuja kutengeneza au kukarabati maeneo yote matatu. Wataikarabati NIMR, watakarabati Ifakara, lakini pia kile kituo cha wadudu cha Tanga kukarabati pamoja na kutoa vifaa. Lakini pia tumezungumza kwenye mikoa mitano ambayo tunaona malaria ndio inasumbua zaidi, mikoa ya Ruvuma, Katavi, Geita, Kagera na Kigoma. Huku nako tumekubaliana wasaidie kujenga vituo vya afya vitakavyokuwa na vitu vyote, vyombo vyote vya matibabu ya kiafya vitakuwepo. Kwa wamekubaliana tuanzie na vituo 200 na wamekubaliana na hilo pia. Lakini pia katika mazungumzo yetu na wafanya biashara wa Marekani, tumefanya mazungumzo pale New York, tukafanya mazungumzo pia kule Dallas. Tumesaini mikataba ya makubaliano ya miradi ya kuja kuwekezwa Tanzania, na mpaka ile tuliosaini, thamani tuliopiga ilikuwa inafikia trilioni 11.7. Sasa Watanzania, kazi ni kwetu kuwapokea hawa watu bila usumbufu na kufanya uwekezaji wao uweko Tanzania bila kuwapa usumbufu, ili uwekezaji huu uje kwetu tutengeneze kazi. Na tumekisia kama wawekezaji wote tuliosaini nao watakuja, Tutakuwa tumetengeneza kazi 301,000 na nyingine za juu kidogo. Kwa hiyo naomba sana tuwapokee, tusiwape usumbufu, tuwahudumie kwa haraka, waweke miradi yao ili wao wapate na sisi kama nchi tupate. Ndugu zangu, kwa ujumla safari yetu Marekani ilikuwa njema, tumefanikiwa kiasi jinsi tulivyojipanga, na kwa maana hiyo kama nilivyosema, watakapokuja tutoe ushirikiano wote na tushirikiane nao katika kuwekeza na kuleta maendeleo ndani ya nchi yetu. Leo hii tutazindua filamu hii hapa Arusha, na baada ya filamu basi wale watakaobahatika nitawaalika pia tule nao futari jioni hii ya leo. Na baada ya hapo basi nitawaaga kuelekea Dodoma kwenda kuendelea na kazi, hakuna kupumzika, kazi iendelee. Tutakwenda Dodoma kuchapa kazi, nanyi niwaache Arusha muendelee kuchapa kazi. Baada ya kusema hayo, nawashukuru ndugu zangu. Huo ndio mrejesho wa safari ndefu ambayo nilikuwa nayo huko, lakini nimesahau moja kwamba tulifanya pia mazungumzo na mashirika ya fedha ya kimataifa, Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani. Nao pia mambo ni mazuri, tumekubaliana vizuri, na fedha kama ile tulioleta tukaipeleka kwenye vituo vya afya, madarasa na mengine, tunatarajia kuna nyingine itakuja ya aina ile ili iende kwenye maendeleo. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, asanteni sana na kazi iendelee.
Asante, naomba tusimame tena. Haya, peperusha bendera, peperusha bendera na mpiga makofi na vigelegele.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.